Hello, hello, hello. Yes. Nataka kuanalyze hii nini audio ambayo ilitolewa jana na Senior David pale Njagi wakiongea na Tom na Mazuli, lakini Mazuli yeye alisikika hayuko pale, na DCI, sijui anajiita DCI Tom, kuonekana yeye ndio ana control nini channel ya Mazuri. And now I'm asking one question. Tom, wewe ni mtu ambaye kabisa kabisa tumekujua kwa kitambo sana. Wewe si mgeni kwetu kwa mitandao. Wewe si mgeni kwetu sana kwa Senior David. Ila wewe sasa, yani you turned from a DCI to DCI Tom to a con. Sasa unaongea na Njagi. Alafu unampea maneno vile huwa mnakoni watu. Mnachukua 165, mnagawana na katikati. Mazuli, either wewe unatumiwa ama unatumika vibaya ama mnatumiana. Kwa sababu kama hizi pesa mnachangiwa na mnakula pamoja. Yani OCS na Cholea kumbe walikuwa ni acting character. Ni watu wa kuact ndio muweze kupata pesa. Kuna watu nimeona wakisema mtoto wako hakutolewa figo, ilikuwa ni acting bado. God mercy. Huyo mtoto Mungu amulinde. Huyo mtoto Mungu amulinde. Kama hakutolewa figo, huyo mtoto Mungu amulinde. Maanake maneno ya kinywa chako inaweza ikasababisha madhara kama yale. Tom, na mimi ninajua wale watoto wako ni very innocent. Don't act with the children in such a character. Ati ametolewa figo na unakuja unachangisha watu. It is very bad, Tom, and you should pray for that child. Manake unaweza mletea matatizo kama yale na yaitendeke in real life. Sasa mliongea mukuje mumalize Senior David. Mnamumalizia nini? That is the first thing I want to ask you, Tom. I know you will watch this video. Why do you do that? Huyu kijana hajakosea mtu. Nyinyi mwenyewe hata ndio mnakuja pale hivyo mnachukua client wake. Ndio muende mkaakti na wao. Senior David yeye aonekane ni mbaya ama nyinyi muonekane nyinyi ndio mumeweza kufanya hii kesi ikafaulu. Kwa sababu watu walifurahi sana umemsaidia Senior David kuua OCS. Kumbe OCS alikuwa ni wa kucheza movie. Cholea na yeye ndio huyo. Amesikika sana kwa video yako. Now the thing I don't understand, now you are coming to defend yourself. Like huyo si wewe, ni sauti zimekuwa forged. How now? How? Hiyo ni sauti yako. And now unajiteteaje? The same day tuliona hiyo video jana, ndio tena ukampigia Njagi na unamwambia Njagi ile mambo yote tuliongea, mbona ninaisikia pale? And the same sentence unampigia David unamwambia huyo si wewe, ati wewe afadhali ukufe, ukufe, yani ukufe ama uwe mtu ama mtoane maisha. Ati unaweza hata tuma mtu pale hivyo akitoka kwa ile kagari yake nini akufe tu mara moja. Nakwambia Tom, mtakufa vibaya sana. Mtu kama Senior David by the way amekusaidia sana. Wewe na bibi yako amewasaidia sana sana tena sana. Why do that to an innocent man who been helping people including you? Amekusaidia sana. Now hii ni mambo ambayo itawaletea madhara mbaya sana. Ile sauti usiseme si yako, sauti ni yako kabisa. Na the same day ndio umempigia Njagi tena kumwambia ati mbona hiyo nini ilienda wapi? Njagi unasikia amekwambia aje? Labda kuna mtu alilink, kuna mtu alihaki simu yangu. Sasa mbona mnageuza maneno hivi, mnaipeleka hivi, mnaipeleka hivi? Msikuwe hivyo. Saa hizi unajua hiyo biashara yenu imeisha. Kwa sababu already now everything is out there. Mtajiteteaje? Mtaficha wapi hiyo sura zenu? Mtaambia watu nini? Mazuri, kama wewe hauko kwa hizi madeal, kama nini channel yako inakontroliwa na Tom, run for your life. Manake saizi umeungana na mtu atakuweka kwenye matatizo. Kwa sababu Mazuri, kama wewe pia mnachangaga, anachangaga na mnagawana pesa na mnaita makastoma, then wewe uko kwa hiyo deal.
Ama ni dili tu ya huyu alikuweka tu yeye anakuchangia pesa mnapata? Hii kitu ninaogopa sana. Tuambiwe ukweli ndio tuweze kuelewa. Sasa Tom West tuambie basi kama mko na cholea, then mnajua mahali nani yako, baba ya Senior David yako, msaidieni kumpata baba yake. Ye hana haja na nyinyi, muendelee na kazi yenu, patieni Senior David baba yake. Manake kama umetafuta watu wote waka around Senior David, now what is this and what is happening? Sikuwageni watu wa huruma, msikue watu ambao wa kunyanyazana, watu wa kufanya hizi makarakta mbaya mbaya, because it is devastating, it is disgusting. Hey, kizungu hiyo, wacha niongee kizungu. Eh? Hii mambo mabaya sana. Huyu mtoto wa watu hata kufa, Mungu atamulinda mpaka siku zote za maisha yake. Nyinyi ambao mnakimbishana na yeye, mtajipata mkiwa pabaya. Mtajipata pabaya sana na familia yenu. Manake hamwezi confuse watu. Ama sisi wapenzi watazamaji, hiyo si sauti yako, sauti yako hilo. Na kama si sauti yako, mbona ulimpigia Njagi tena unamwambia yale mlikuwa mnaongea? Jiulize. Even you are listening to yourself. Ai, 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 hapana. Alolo, shalala, a. Msifanyie mtoto wa watu hivyo. Anateseka sana. Na Njagi, God bless you. You are a hero. You did it again. God bless you. Asanteni.